Naam, kwenye sekta ya afya ni kuwa serikali ya kaunti ya Siaya imeimarisha uchunguzi dhidi ya ugonjwa wa Ebola na kuanzisha vituo vya uchunguzi kama mkakati wa kudhibiti msambao wa ugonjwa huo. Waziri wa afya wa kaunti hiyo Dismas Odhiambo Wakla alisema vituo hivyo vitakuwa katika maeneo ya Sega na Ugunja kwenye barabara kuu kati ya Busia na Kisumu, ambayo ni barabara inayotumika sana kwa shughuli za biashara kuelekea Uganda na ambayo inakabiliana na tishio la mchipuko wa ugonjwa huo. Haya yanajiri huku watu 4 walioambukizwa ugonjwa huo nchini Uganda wakiripotiwa kupona.
Baada ya mchipuko wa ugonjwa hatari wa Ebola katika taifa jirani la Uganda, kaunti zilizopo karibu na mpaka kati ya Kenya na Uganda zimehimizwa kujitahadharisha. Akiwahutubia wanahabari mjini Siaya, waziri wa afya wa kaunti hiyo Dismas Odhiambo Wakla alisema wameimarisha uchunguzi katika visiwa vya Ziwa Victoria na vituo vya uchunguzi tayari vimeshatengwa kama mikakati ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Have activated all our rapid response teams at county, sub-county, but we want to take it, we are cascading it down to technical working groups at the wards, dealing with surveillance, which is basically tracing any cases or suspected cases that may be in our midst.
Mshirikishi wa uchunguzi wa magonjwa katika kaunti hiyo Eunice Oreri alitoa wito kwa umma kushirikiana na maafisa wa afya pamoja na wale wa serikali ili kudhibiti msambao wa ugonjwa huo.
My call to action for the people of Siaya is to encourage them that in any case they see or hear of a suspected person exhibiting signs of Ebola viral disease, then we encourage them to report through the nearest health facility and even through the county emergency response number.
Kaunti hiyo ni miongoni mwa kaunti 20 zilizopo katika hatari ya kuwa na visa vya maambukizi ya ugonjwa huo. Opicho Chemtai, Darubini.